Jaji mmoja nchini Marekani amemhukumu miaka 175 jela aliyekuwa daktari wa timu ya michezo ya gymnastics ya nchini humo Larry Nassar baada ya kupatikana na hatia ya kuwanyanyasa kingono wanamichezo wasichana. Akisisitiza hukumu hiyo, jaji huyo amesema ameshaweka saini hukumu ya kifo chake.
Sir, I'm giving you 175 years, which is 2,100 months.
Ni Jaji Rosemary Aquilina akisoma hukumu ya miaka 175 jela dhidi ya Larry Nassar ambaye mashtaka yake yamemtia hatiani na yametolewa ushahidi na waathirika 160 wakithibitisha ukatili wa kingono aliowafanyia wanawake hao wanamichezo.
I've just signed your death warrant.
Hata hivyo, Jaji Rosemary alionekana kuguswa na vitendo vya mtuhumiwa, ambapo hata alipokuwa akiisoma hukumu hiyo alisema mshitakiwa Nassar anapaswa kuendelea kuwa gerezani miaka yote ya uhai wake na kuongeza kwamba anajisikia fahari kutoa hukumu hiyo. Nassar mwenyewe mbele ya mahakama alikiri kuhusika katika makosa 10 ya kuwadhalilisha wanawake hao wakiwemo wanamichezo. Nassar pamoja na kuhukumiwa kwenda jela miaka hiyo 175, lakini bado amekuwa akitumikia kifungo cha miaka 60 kutwa na hatia ya kumiliki picha za ngono za watoto. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya hukumu hiyo, mmoja wa waathirika wa matukio hayo ya Nassar, Kyrie Rollins, amesisitiza kuwa hukumu kama hiyo itolewe pia kwa washirika wa daktari huyo wawili kwa madai kuwa vitendo hivyo havikufanywa na Nassar peke yake.
Nilidhani kuwa naweza kufunga ukurasa huu, lakini siwezi bado kabisa. Naona kama nimekuwa nikiangalia kipindi cha televisheni, lakini hata kama ni timu imemkamata muuaji, bado sio mwisho wa simulizi. Na karibu simulizi kuisha, unakuja kujua kuwa alikuwa na washirika, hivyo simulizi haiishi tena. Larry Nassar ana washirika wengi, hakuwa peke yake, lakini kapatikana na hatia peke yake.
Hukumu ya Larry Nassar inafuatia wiki ya ushuhuda kutoka kwa wanawake takriban 160 wakiwemo washindi wa medali ya dhahabu ya Olympic ambao ni Biles, Aly Raisman, Gabby Douglas na McKayla Maroney.